Tuangazie taarifa nyingine, kwani viongozi wa kike humu nchini sasa wanapanga kuwasilisha mswada bungeni kubadilisha sehemu ya sheria inayoambatana na kesi za ubakaji na hata mauaji, kuipa mahakama muda kamili wa kusikiliza na kutoa uamuzi wa kesi hizo. Wanawake hao ambao wamehimiza Wakenya kumiminika katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi siku ya Jumatatu saa 3 usiku, wameelezea kutamaushwa kwao na visa ambavyo vimesababisha vifo vya takriban wanawake 40 mwaka huu pekee. Aidha, wameshinikiza viongozi wa madhehebu mbalimbali kuweka mikakati ya kudhibiti visa hivyo, huku wakihimiza jamii kuimarisha maadili.
Kina mama tunalia na mauaji ya kiholela.
Let's go to the judiciary and ask why it is such an easily bailable offense, why GBV is bailable and in the easiest way.
So tuta propose ya kwamba tukiwe na special courts za kudeal na hizi mambo. Ya pili, tukue na time limit ya kudeal na hizi mambo, ndo tuone ya kwamba justice imefanyika kwa muda mfupi.
Tunasema lazima sheria zetu tuziangalie, na iwapo zina udhaifu tuweze kupiga msasa na tutengeze sheria zingine.
Tuangalie vile tunaweza kuwa na facilities katika county, every level 5 facility iwe na ile department ya mental health, ili tusaidie mtu akiwa na depression anaweza enda pale, anaweza saidika.